Usiku mchana kwenye njia nyembamba, kwamba mfariji yuko nami.
Will he abide?
Yu nami, haleluya, uka nami. Nina furaha usiku mchana kwenye njia nyembamba, kwamba mfariji yuko nami. Nina furaha usiku mchana katika safari, naona daima mkono wa Bwana. Siri ya ukombozi iliyo ndani yake, kwamba mfariji yuko nami. Amina. Yu nami, yu nami, haleluya, uka nami. Nina furaha usiku mchana kwenye njia nyembamba, kwamba mfariji yuko nami. Wakati mmoja moyo wangu ulijaa dhambi, wakati mmoja sikuwa na amani ndani yangu, hadi niliposikia jinsi Yesu alivyokufa mtini. Kisha nikaanguka miguuni pake, kukawa na amani tamu. Sasa mfariji yuko nami. Yu nami, yu nami, haleluya, uka nami. Nina furaha usiku mchana kwenye njia nyembamba, kwamba mfariji yuko nami. Popote yupo nami, shida nimemwekea, nina raha ni huru kama ndege. Amina. Roho unitawala, Yesu uniridhisha, sasa mfariji yuko nami. Yu nami, yu nami, haleluya, uka nami. Nina furaha usiku mchana kwenye njia nyembamba, kwamba mfariji yuko nami. Mambo ya duniani sina haja nayo, vilipa siku nyingi nikabisa ghafla. Usiku wangu wote ukawa mchana, mizigo kutuliwa. Sasa mfariji yuko nami. Amina, yu nami. Je, yu nawe?
Hallelujah.
Haleluya, haleluya, uka nami. Nina furaha usiku mchana kwenye njia nyembamba, kwamba mfariji yuko nami. Oh, yu nami, yu nami. Imba kama unamaanisha. Haleluya, uka nami. Nina furaha usiku mchana kwenye njia nyembamba, kwamba mfariji yuko nami. Hebu tumpigie makofi asubuhi ya leo.
Praise the name of the
Jina la Bwana lihimidiwe. Oh, yu nami, yu nami, haleluya, uka nami. Nina furaha usiku mchana kwenye njia nyembamba, kwamba mfariji yuko nami. Jina lake lisifiwe. Amina.
Oh, get real happy.
Lo, nakuwa na furaha kweli kweli, furaha mno kweli kweli, ajabu.
I mean, how happy should we be?
Lo, ninamaanisha tunapaswa kuwa wenye furaha vipi? Kwa kuwa yu nasi. Amina. Yu nami, yu nami, haleluya, uka nami. Nina furaha usiku mchana kwenye njia nyembamba, kwamba mfariji yuko nami. Beti wa tatu. Popote yupo nami, shida nimemwekea, nina raha ni huru kama ndege. Amina. Roho unitawala, Yesu uniridhisha, sasa mfariji yuko nami. Oh, yu nami, yu nami, yu nami, haleluya, uka nami.
Nina furaha usiku mchana kwenye njia nyembamba, kwamba mfariji yuko nami. Mara moja zaidi, yu nami, yu nami, haleluya, uka nami. Nina furaha usiku mchana kwenye njia nyembamba, kwamba mfariji yuko nami. Hebu tumpigie makofi mara moja zaidi.
Let's clap it to him one more time. Now really sing it.
Sasa imba kweli kweli. Yunami, yunami, haleluya, uka nami. Nina furaha usiku mchana kwenye njia nyembamba, kwamba mfariji yuko nami. Jina lake la ajabu lihimidiwe. Lo, jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Amina.
He's right here, right now.
Yuko papa hapa sasa hivi. Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord. Amen.
Amina.
Praise the Lord. You may be seated.
Bwana asifiwe. Mwaweza kuketi.
Oh, praise the name of the Lord.
Lo, jina la Bwana lihimidiwe.
Turn down a little.
Punguza kidogo.
I'm very happy,
Ninayo furaha sana,
very thankful.
mwenye shukurani sana.
Man, when you're in the presence of the Lord, how can you not be just
Aise, unapokuwa katika uwepo wa Bwana unakosaje tu kuwa na furaha?
woo!
Woo!
Happy?
Furaha!
Sorry.
Ah, samahani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You may be seated.
Mwaweza kuketi.
I'd like to welcome everybody in the name of the Lord Jesus, everybody here and everybody that's listening in, and all of our guests that are here.
Tungependa kumkaribisha kila mmoja katika jina la Bwana Yesu, kila aliyepo hapa na kila mmoja anayesikiliza kwa simu hewani.
How many do we have here that are guests that are here for camp?
Wageni wetu wote mliopo hapa, tunao wangapi ambao ni wageni waliopo hapa kwa ajili ya kambi?
Raise your hand. Well, God bless you.
Inua mkono wako. Vema, Mungu akubariki na kukukaribisha.
Welcome. God bless you.
Mungu awabariki.
You'll have to forgive us. We do a lot of standing and clapping here.
Itabidi mtusamehe, kwani hapa tunasimama sana na kupiga makofi sana.
We're an excited group of people.
Sisi ni kundi la watu waliosisimkwa. Tunaye Bwana Yesu pamoja nasi.
We have the Lord Jesus with us. What can I say? There's nothing greater than that, to have his presence.
Naweza kusema nini? Hakuna lililo kubwa kuliko hilo, kuwa na uwepo wake.
And when you're in his presence, you get excited.
Na wakati unapokuwa katika uwepo wake, unakuwa tu unasisimka, unapata sio hisia.
It's not emotional. Brother Branham says there is emotion to it.
Ndugu Branham anasema kuna hisia kwenye hilo, lakini kuna kitu fulani ndani yetu ambacho kina sukuma nje, ambacho tumekitambua.
But there's something that's inside of us that pushes out, that we've recognized. We know who we are. We know the time that we're living in.
Tunajua sisi ni nani, tunaujua wakati tunaoishi, tunaujua ujumbe na mjumbe.
We know the message and the messenger.
Kwa hivyo lazima tuchangamke.
So we've got to be excited.
Ni nani aliyefurahi kweli kweli kuwa hapa asubuhi ya leo?
Who's really happy to be here this morning?
Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Me too.
Mimi pia.
How many of you know with all your soul, with all your heart, and everything that's in you, that you're the bride of Jesus Christ?
Ni wangapi wenu wanaojua kwa nafsi yako yote, kwa moyo wako wote na kila kilicho ndani yako, ya kwamba wewe ni bibi harusi wa Yesu Kristo?
Hey, now that's be happy.
Amina. Haya, lazima tuwe na furaha.
There you go.
Haya basi,
There you go.
haya basi.
Amen.
Amina.
You may be seated.
Mwaweza kuketi.
That is the greatest achievement in life.
Hayo ndiyo mafanikio makubwa zaidi yaliyopo maishani. Hakuna kitu kilicho kikubwa zaidi kuliko mafanikio hayo papo hapo mara tu unapoyatambua.
There's nothing greater than that achievement right there once that you recognize it.
Unajua, ni ulimwenguni kote na kila kitu kingine ambacho unasikia wao wakisema kwamba ati wanalo jambo wanalotaka kufikia maishani.
You know, it is in throughout the world and everything else that you hear them say that they have a bucket list. Everybody knows what a bucket list is.
Kila mtu anajua kitu cha kufikia maishani ni nini.
I'm sure that you've all heard it.
Nina hakika kwamba nyote mmesikia ni aina fulani ya istilahi ya kidunia hiyo, lakini ndivyo ilivyo.
It's kind of a worldly term, but it is. It's like, man, before I die, I want to be able to do this.
Ni kama jamani, kabla sijafa nataka niweze kulifanya hili, nataka kwenda hapa, nataka kuliona hili, nataka kufanya lile, nami nimeenda hapa na nimefanya yale.
I want to go here. I want to see this. I want to do that. I went here, did that.
Ama kusikia watu wakisema aisee, niliruka kutoka kwenye ndege, aisee, niliruka nje ya parachuti, na lo jamani, ni kujisikia kulikoje.
Heard people say, man, I jumped from an airplane, man. I jumped out with a parachute, and oh, man, thrill.
Kwa hivyo inapendeza sana kushuka hivyo.
Said it was so great and come down. Said I was scared to death, but I've always wanted to do it my whole life.
Inasema niliogopa nusura kufa, lakini ilikuwa nimekuwa nikitaka kulifanya hilo maisha yangu yote.
Heard him say that I've seen people say that I've seen the seven wonders of the world.
Umesikia wakisema, nimeona watu wanasema, nimeyaona yale maajabu saba ya dunia.
I've seen the pyramid.
Nimeona ile piramidi, nimeziona Sphinx, nimeyaona yale maporomoko makubwa ya Zimbabwe pamoja na wageni wetu hapa.
I've seen the Sphinx. I've seen the Great Falls down in Zimbabwe with our visitors here, and it's beautiful. They're wonderful.
Inapendeza, hayo ni ajabu kwamba nimekuwa karibu na ule ukuta mkuu wa Uchina, kwamba nimeuona siku zote nilitaka kuuona huo.
That I've been around the Great Wall of China, that I've seen it. I've always wanted to see that. I'd love to be able to see it myself.
Ningependa kuweza kuuona mimi mwenyewe, ni nzuri sana, Ni nadhifu kweli.
It's really beautiful.
Wengine wanasema kwamba nimepanda mlima Everest. Nimefika kileleni, nilifika kilele cha mlima Everest. Jambo lililo kubwa. Mimi niliona jina langu kwenye kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo. Amina.
Bucket list.
Jambo langu kuu la kufikia maishani limekamilika, limekamilika. Amina. Amina. Jina la Bwana lihimidiwe. Amina. Waweza kuketi. Nilikuwa nikiliwazia hilo jana. Kwa kweli nilikuwa kama ndugu Branham alisema, nikiwa na wakati mzuri, kwa sababu unasikia hilo, watu wanataka kufanya hivyo na hakuna baya kuhusu hilo, ni nzuri, ndiyo hali ya kibinadamu na ndivyo ilivyo. Tunataka kuona maeneo na kufanya mambo. Tunaishi katika ulimwengu mzuri ulioumbwa na Mungu, si kitu. Na kile tutakachoona, mlima Everest, ukuta mkuu wa Uchina, ule ukuta mkuu wa Uchina ulimetengenezwa na mwanadamu, na ile piramidi pia, na maanisha ni nzuri na ina umuhimu na kila kitu, lakini kile ambacho Mungu anachotutengenezea sisi sasa hivi, hili hapa si kitu. Nitasubiri, nitasubiri kuliona hilo. Lakini mafanikio hayo yaliyo makubwa ni kuliona jina lako mle. Hakuna jambo lililo kubwa unaloweza kufikia zaidi ya kujua ya kwamba nimetiwa muhuri na Roho Mtakatifu, kwamba hakika mimi ni mwana wa Mungu. Ndipo mafanikio mengine yote yako chini. Huo ndio ule mkataa, hilo ndilo lengo kuu. Nami ninayo furaha kwamba nimeliona hilo, ninayo furaha kwamba umeliona hilo. Na mara tunapolitambua hilo, basi hakuna kitu kinachoweza kusimama njiani mwa bibi harusi wa Yesu Kristo. Kila kitu tufanyacho vema, ajabu vipi! Tumechaguliwa tangu asili ya idhuru tuendako, kile tufanyacho, tusemacho, ama chochote kile, Mungu atatusogeza. Na tukitoka katika mapenzi yake, yeye atayafanya mapenzi yake ya kuruhusia kuingiana katika mapenzi yake makamilifu. Lo, mimi ndio jina la Bwana. Ninayo furaha sana kwa hilo. Oh. Amina. Asante Bwana Yesu. Asante. Inaonekana kama mimi hufanya hivyo sana, ninaingia katika mapenzi yake ya kuruhusia, lakini yeye anajua si mimi, yeye anajua kuwa si wewe, naye ulirudisha moja kwa moja. Lakini anatujaribu, yeye anatujaribu, anatufinyanga, anatupenda. Sisi sote ni sehemu yake. Unajua, sisi kweli ni ndugu na dada. Damu iliyo hiyo inayotembea ndani yako ni yake. Utu wako unatoka kwa Mungu. Jinsi gani! Lo, ni ajabu! Je, umekuwa ukifurahia kuwa Amramu na Yokebedi? Oh, enyi watu! Ndiyo. Amina. Amina. Tunapaswa kushangilia kuhusu hilo. Mtu mmoja, maombi ya mtu mmoja yalimvutia Mungu usikivu. Ndugu Branham hata ananena kuhusu kipofu mmoja alimsimamisha Yesu katika njia yake. Mtu mmoja asiye lolote aliyekuwa ameketi pale alimsimamisha Yesu moja kwa moja katika njia zake. Amramu aliomba, alitaka ukombozi ili kutoka katika utumwa huo. Katika kulifanya hilo, aliomba usiku na mchana, usiku na mchana. Yeye alitaka kitu fulani kitendeke. Nabii huyu alituambia maombi ya mtu huyo yalifanya jambo hilo litendeke. Je, unatambua maombi yako yanaweza kuleta unyakuo? Maombi yako yanaweza kuleta unyakuo. Wazia hilo.
Wow.
Lo! Tunalo jukumu kuu. Jina la Bwana lihimidiwe. Oh, jamani, inanifanya nitake kuomba sasa hivi. Bwana asifiwe. Mwaweza kuketi. Anasema tunapaswa kuwa na mawasiliano ya kibinafsi naye. Tunapaswa kuwa na uhusiano huo wa mtu mmoja mmoja na Bwana Yesu. Ni kwamba sisi inatupasa, hatuna budi kulisikiliza neno daima. Ni neno, ujumbe huu umetoka kwa Yesu Kristo.
Inatupasa kuisoma Biblia yetu kila wakati, lakini anasema kwamba tunapaswa kuwa naye katika maombi wakati wote. Tunahitaji kuwa tunapambana na mambo ambayo hatuna mamlaka nayo. Yuko mara kwa mara karibu nasi wakati wote. Yeye anasema kuwa maisha ya maombi hubadilisha mambo. Na mfano mmoja yeye aliotuambia kuhusu Amramu aliposhuka na akadhikika, amechoka. Yeye alipofika nyumbani alikuwa amepigwa, alikuwa na njaa, lakini aliingia kwenye maombi, alikaa katika maombi. Hiyo ndiyo sababu mojawapo kwa nini usiku wa Jumatano uliopita tulikuwa na ibada hiyo ya maombi, ni kwamba tunahitaji kuwa nyumbani, tunahitaji kufanya hivyo kila wakati, sio tu wakati ninaposema tufanye mkutano wa maombi na familia yetu. Huo ni mkutano wa maombi halisi. Tumefundishwa kama bibi harusi wa Kristo ni kukaa hapo. Yeye ananena kuhusu madhabahu ya familia na kukusanyika pamoja na kuomba pamoja. Na unapofanya hivyo, sijui kuhusu wewe, lakini mnapoanza kuomba pamoja, kuna kitu fulani kinachotendeka, ni tofauti, na ndivyo tunavyopaswa kufanya. Na ndio maana moja ya mambo ni kuomba na kuwa karibu na Bwana na kuongea naye. Ndugu Branham, inachukua muda mrefu, labda haifanyi hivyo kwako. Wakati fulani inanichukua muda mrefu kuondoa kila kitu akilini mwangu na kila kitu ninachokiwazia na kile kinachoendelea katika maisha yangu, na kisha ninaanza kuwazia mambo ya ajabu sana ulimwenguni ambayo shetani huyaweka akilini mwangu, na ni kama yanibidi nilifanyie hilo kazi ili kulipenya. Lakini jamani, wakati unapopenya ni amani tamu iliyoje, wakati unapojua kwamba unazungumza naye na yuko mbele yako. Hakuna kilicho kikuu zaidi.
Na
kwa hivyo tunahitaji kujizoeza hilo, tunahitaji kulifanya hilo wakati wote, ni kukaa katika maombi kila wakati. Wakati mwingine mkutano wa maombi ni kama tunapokuwa na wakati wa utulivu, quiet time. Ni kama vema, mimi sina saa moja. Si lazima uwe na saa moja, inaweza kuwa sekunde 30. Bwana nisaidie, ninakupenda Bwana. Huo ni mkutano wa maombi. Unajua, inasema wakati wawili ama watatu wamekusanyika pamoja kwa jina. Ninapenda jinsi ndugu Branham alivyosema hilo, na siku zote nilikuwa nikiwazia vema, ni mimi tu, mimi na yeye wawili. Amina.
Thank you, Lord.
Asante Bwana Yesu.
Isn't that wonderful?
Hilo si la ajabu?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina. Na ni kipi kilicho cha ajabu kumhusu bibi harusi? Siku zote kuna wawili wenu, kwa sababu yeye aliahidi hili, hata tuacha kamwe, hata tupungukie popote tuendapo. Yupo mahali hapo papa hapa. Nimelisema hilo mara nyingi kwa sababu ninalipenda, ni kwamba yeye yuko karibu zaidi kuliko alivyokuwa na wanafunzi wake kwenye mashua. Anasema alikuwa nyuma kule ya mashua, lakini kwetu sisi yeye yuko papa hapa. Tunazungumza naye tu papa hapa. Yeye yuko hapa na ndani yetu, ili tuweze kuwa na mkutano wa maombi wakati wowote tunaotaka. Na cha ajabu ni kwamba ndugu Branham alisema kwamba wakati wowote unapomwalika yeye, ukiwa kwenye hali yako ya chini kabisa, kwenye wavu, ukimwalika yeye, Bwana njoo, alisema yeye anakuja. Haijalishi uko wapi, unafanya nini au ni nini kinaendelea, yeye anakuja. Alisema Yesu anatimiza miadi yake yote. Amina. Lakini yeye ajapo, usimwache awe Yesu mwenye miguu michafu, sivyo? Nakukaribisha wewe Bwana Yesu, acha nikuoshe miguu yako, hebu nikuabudu. Wakati mwingine tunakuwa na shughuli nyingi sana tukiongea juu ya shida zetu zote, kama vile yeye hajui shida zangu ni zipi. Yeye anajua shida yako ni nini. Yeye anakutaka umwabudu yeye. Unajua, tunaweza hata tukifanya ushirika kule nyuma kwamba wakati mwingine shetani kweli ni mtu mwerevu. Yeye anajua jinsi gani mimi nisivyostahili, lakini anaanza kunifanyia kazi hilo, na ati wewe hufai, hustahili, hupaswi kuwa hapa, hupaswi kufanya hivyo. Wewe unawezaje kusimama mbele za watu? Unawezaje kufanya hili na kila kitu kingine? Na kama nikiendelea kudumu kwenye hilo, najichimbia shimo na shuka na kushuka chini na chini chini, najihisi siwezi hata kukuomba Bwana. Upuuzi! Hilo ni rundo la upuuzi. Mimi ni mtoto na wewe ni mtoto wa Mungu. Amina. Jina la Bwana lihimidiwe. Amina.
It isn't us.
Sio sisi, ni yeye.
It's him.
Bila shaka hatustahili, hatukufanya lolote, lakini haileti tofauti yoyote. Yeye bado alituchagua, bado yeye alinichagua mimi. Kushindwa kwangu kote, mambo yote yeye, wewe unakuona kushindwa kwangu kote, unayaona makosa yangu yote, ulimwengu unayaona. Unajua nini?
Oh, that's what's so
Yeye hayaoni kamwe. Hilo ndilo la kupendeza kweli kweli. Nasikitika kuwa wewe unayaona, bali yeye hayaoni.
Amina.
Amen.
Amina. Ketini.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe. Tunahitaji uamsho, anasema. Tunahitaji kudhikika. Unajua, tunapodhikika juu ya jambo fulani, kitu fulani kinatendeka, kwa sababu ndugu Branham anasema tunatakiwa kudhikika, alafu wakati tunapodhikika ndipo upako unapokuja. Naye anasema wakati upako huo unapokuja juu yako, nawe unahisi kuwa upo katika uwepo wa Bwana, anasema mambo hayo hubadilika, nasi tunahitaji kuomba hilo. Tunachotakiwa kuomba ni kwamba tunataka imani ya kunyakuliwa. Unyakuo unakuja, tunataka imani kufanya jambo hilo, naye anasema ni nguvu za kiroho. Tunahitaji nguvu za kiroho, misuli mikubwa yenye malaika kifuani. Ninapenda jinsi nabii anavyosema mambo. Mungu ana hali ya ucheshi. Ndugu Branham alisema anao. Je, tunangoja nini? Alisema kule kuja na kunyakuliwa. Je, unalingojea hilo leo? Amina. Tunajua ya kwamba wakati umekwisha, wakati wa kunyakuliwa umewadia, nasi tunatazamia imani ya kunyakuliwa inayoweza kuunganisha kanisa na kulipa nguvu fulani za kimbinguni zinazoweza kuigeuza miili hii tunamoishi. Yeye alisema itaubadilisha. Tunapomwona Mungu anayeweza kumfufua aliyekufa akainuka kutoka sakafuni, mbona tumeliona hilo? Amina. Tumeliona hilo. Amina. Amina. Bwana sifiwe. Wakati tumemwona Mungu anayeweza kumfufua aliyekufa akainuka kutoka sakafuni ama nje uwanjani na kumfanya hai tena na kumleta mbele zetu, tunapomwona Mungu anayeweza kuchukua kansa ambayo imemla mtu akawa kivuli na kumwinua akawa mtu mwenye nguvu na afya, hiyo inapaswa kuwapa watu imani ya kunyakuliwa, ili kwamba wakati hiyo nuru itakapomulika kutoka angani na parapanda iliye, nini kitatukia? Ule mwili wa Kristo utakusanywa pamoja na kubadilishwa katika dakika moja na kuchukuliwa mbinguni. Nani anayetaka kuwa huko siku hiyo? Amina. Jina lako litukuzwe Bwana Yesu. Amina. Lakini unajua, kama vile ndugu Branham tunajitayarisha kusikia ni ujumbe ulioje tutakaousikia leo. Mungu wangu. Ni kama vile Musa, ingawa wakati mwingine tunashushwa chini, kile nilichokuwa nikizungumzia hivi punde kuhusu jinsi shetani anavyokuwa mjanja sana hata anatuangusha chini. Nasi tunafikiri kwamba wakati fulani kiakili tunalijua neno. Lo, nililelewa katika ujumbe na ujua ujumbe. Kuna mengi ya kimatendo, hata ujumbe. Ujumbe, niko katika ujumbe. Ujumbe ni nini? Ni neno. Anasema ndivyo, lakini anasema linakuwa ni la kiakili kwamba unajua maneno na mengine yote, kisha linashuka, naye shetani anakuja anasema kama ulivyosema na shetani kwamba yeye ni mwerevu, naye anaanza kuonyesha kushindwa kwako, na ndivyo alivyosema alivyomtendea Musa. Anaanza kufanya kushindwa kwake kumtazama yeye, nawe uangalii ile ahadi ama wewe ni nani, unajiangalia kile wewe ulicho, unakitazama chombo hiki cha kibinadamu kilicho nje. Naye akasema ndicho kilichompata Musa. Alianza kutazama hilo, naye akasema nini kilichotokea kwa imani yake? Samahani, ilishuka tu. Alipoteza imani yake kuwa yeye ni nani, kile alicho. Huna imani hivi? Uliwahi kuomba na kuwazia maombi yangu yote yanahusu papa hapa? Sina imani ya kuamini hayo. Mtu fulani ni muombe aniombee, alipata kufanya hivyo, aniombee. Kama jamani, sina imani. Ndivyo ilivyotokea kwa Musa, ndivyo ilivyotokea kwetu sisi. Lakini alisema, lakini Musa aliposema, alipofika mbele ya nguzo ya moto, alisema mambo yalibadilika. Anasema alipofika mbele ya ule upako, anasema ndipo Musa imani yake ilipanda moja kwa moja. Akasema alijitambua kuwa yeye ni nani. Aliutambua wito wake, alitambua kile alichotakiwa kufanya. Tumeketi leo hii katika uwepo wa nguzo ile ile ya moto, tukijitambua sisi ni nani, kama vile tu Musa. Amina, amina, amina. Ujumbe huu ndio kichaka chetu kinachowaka moto. Amina, amina.
Amina. Mwaweza kuketi.
He said that same pillar of that we're sitting in front of right here,
Anasema nguzo ile ile ya moto tunayoketi mbele yake sasa hivi, ambayo iko papa hapa. Kama tungeweza tu kuyafungua macho yetu na kuiona, iko papa hapa. Yeye yuko hapa kila mahali. Yule Logos aliyekwenda kutoka kwa Mungu yuko papa hapa. Huo ni ukweli hasa, sio ati lo anasema tu maneno au la, ni kweli. Na ni ajabu sana. Nayo iko hapa, ile nguzo ya moto, ili kutupa ufunuo wa kiroho. Iko hapa ili sisi tujitambue sisi ni nani hasa. Iko hapa ili tutambue ahadi zote zilizomo katika kitabu hiki ni yetu sisi, na kwamba Mungu alimtuma nabii, alimtuma mjumbe ili kumwita bibi harusi atoke katika wakati huu wa mwisho, na kwamba Mungu alisema kwamba aliyaheshimu maneno yake. Kwa nini? Alisema kwa sababu neno lilikuwa ndani yake.
This message,
Ujumbe huu, neno hili ni neno liko ndani yake likimwita bibi harusi atoke, nawe ndiwe bibi harusi huyo. Yeye alimwita atoke. Alisema yeye ni nani? Alimwambia akasema, nena na watu. Je, sijathibitisha kwenu? Je, sijaifanya picha yangu ipigwe kati yenu na kila kitu kingine? Je, sijawathibitishia? Je, sijawaonyesheni hilo? Je, hivi hamjawaona wafu wakifufuliwa? Je, hujamwona Bwana Yesu moyoni mwako? Je, hamjui ninyi ni nani? Amina. Mbona unalialia? Nena, Nena.
Speak. Praise the name.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name.
Jina la Bwana lihimidiwe.
The vindicated word of the hour.
Neno lililothibitishwa la wakati huu. Amina.
Praise the name.
Jina la Bwana lihimidiwe.
You are a child of
Wewe ni mwana wa mfalme.
Why cry?
Kwa nini ulialia? Amina.
Listen to this.
Sikiliza hili.
Can you imagine?
Waweza kuwazia?
We talked about Moses.
Tulizungumza kuhusu Musa, alikuwa katika hali ya chini, alikuwa ameshushwa kweli, lakini alipofika katika ule uwepo, kila kitu kilibadilika.
But when he got in When you come in that door,
Unapoingia kwenye mlango huo, unaweza kuwa umeshushwa kabisa, huenda ulikuwa na huzuni, huenda ulikuwa hivyo, lakini sasa uko katika uwepo wa Bwana.
Now you're
Sasa uko kwenye uwepo wa nguzo ya moto.
Yes.
Ndiyo.
It's a difference.
Ni tofauti.
Now listen.
Sasa msikilize nabii huyu alipokuwa ndiyo kwanza ametoka kwenye ile nguzo ya moto, alikuwa mbele yake.
He was in his presence. How thrilled
Jinsi gani atakuwa alifurahi sana! Sisi sote ninalipenda hilo, jinsi ambavyo linavyonitia moyo hivyo kuwaona watu wakuu wa Mungu, nikimwona nabii wa Mungu.
He was up.
Alikuwa juu, yuko chini, alikuwa amepigwa, alikuwa chini, alitaka kukimbia, alitaka tu. Tunamsikia akisema ni kama jamani, alitaka kuwa huko nje katika misitu na kufuga ndevu na kufanya hivyo. Asante Mungu akufanya hivyo.
Heeded that call.
Alitii wito huo. Wakati mwingine tunataka kukata tamaa, tunaangalia hilo nasi tunapata shida zetu na tunafanya hivyo, lakini lo, naweza kubonyeza play na lo, najua mimi ni mwana wa Mungu, najua mimi ni nani.
I know who I am. Let's quit looking at
Hebu tuache kujiangalia wenyewe,
We be
tungekuwa kama Kristo.
But here's
Lakini huyo hapa nabii yuko juu ya mlima, anasema tabia zote hizo za kibinadamu.
Characteristics. He said that
Alisema siku zote hivyo ndivyo mwanadamu alivyo. Unataka Mungu akusukume, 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 akusukume. Tukae katika uwepo huu. Ni Mungu anazungumza kupitia sisi.
He says, pardon
Anasema kumradhi kwa hili jambo, bali limenijia mimi.
but it's Praise the name.
Lihimidiwe jina la Bwana.
He says, I've got to say it.
Anasema kumradhi kwa hili jambo, bali limenijia mimi, sina budi kulisema.
It was he that said that
Ilikuwa ni yeye aliyesema ile siku kule mwituni, hujapata mnyama.
You have no And he created
Kisha akawaumba kuchakulo watatu wakasimama pale mbele yetu.
Hallelujah. God created
Mungu aliwaumba hao kuchakulo.
What is it?
Ni nini?
Jesus
Yesu akinena neno.
God
Mungu akinena kupitia chombo cha kibinadamu.
To let us know he's here.
kutujulisha Yeye yuko hapa, nasi tunamtambua yeye.
And we recognize He said, they'll be there and there and there and there it was.
Alisema watakuwa pale na pale na pale na pale, nao hao wakawa.
It was he that did that.
Ilikuwa ni yeye aliyefanya hivyo.
Only God can create.
Ni Mungu pekee ndiye anayeweza kuumba, sio William Branham.
Not William Branham. God, through William Branham, created.
Mungu kupitia William Branham aliyeumba.
Charlie It was he down there in Kentucky.
Charlie Rodney, ilikuwa ni yeye kule Kentucky.
And Nellie and Margie and the rest of you.
Nelly, Maji na wengine wenu, ilikuwa ni yeye Mungu yule yule aliyekuweko nyuma kule na kunena na Musa
It was he, that same God that was back there and spoke to Moses. And says, why do you cry to me?
akisema, mbona unanililia mimi?
Speak the word.
Nena neno.
God speaking to his prophet.
Mungu akizungumza na nabii wake, nena neno.
Speak the word. It was he that brought them into existence.
Ilikuwa ni yeye aliyewafanya waweko.
It was he.
Ndiye, ni yeye.
It's him. To my little gray-haired wife sitting back there.
Kwa maskini mke wangu mwenye mvi aliyeketi kule nyuma, ni yeye asubuhi ile aliyeniamsha mle chumbani na kusimama pembeni
It was he that morning that woke me up there in the room and stand in the corner. Amen. Whoa.
Lo, utukufu kwa Mungu.
He said, God woke him up, stood in the corner.
Alisema Mungu alimwamsha akasimama pembeni kuzungumza naye.
And what did he tell him?
Naye alimwambia nini?
What a reassurance to the bride.
Ni hakikisho lililoje kwa bibi harusi kwamba hii ni kweli.
Don't fear to do anything.
Usiogope kufanya chochote.
That's still Christ talking to you.
Huyo bado ni Kristo akizungumza nawe.
He's the same God.
Yeye ni Mungu yeye yule.
Don't fear to do anything.
Msiogope kufanya chochote.
Your sons and daughters of God.
Ninyi ni wana na binti za Mungu.
We have no fear.
Hatuna hofu.
Nothing.
Shetani hana kitu.
He ain't got death on us no more.
Yeye hata hana mauti tena juu yetu.
His stinger's been pulled. He can't.
Mwiba wake umeondolewa, hawezi.
Brother Branham said, you hear I'm dead?
Ndugu Branham alisema, mkisikia nimekufa msiliamini hilo,
Don't you believe it? Don't you believe it?
msiliamini.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
And it's the same for you. You can put your name in there.
Na ni vivyo hivyo kwako wewe, unaweza kuliweka jina lako hapo.
Brother Joseph is dead. Don't you believe it?
Ati ndugu Joseph amekufa, msiliamini hilo.
You put your name there. Don't you believe it? I'm an eternal being.
Wewe weka jina lako hapo, msiliamini. Siwezi kufa.
I've reached the ultimate.
Mimi ni mtu wa milele, nimeufikia mkataa.
I know who I am. You know who you are.
Najua mimi ni nani. Unajua wewe ni nani.
Don't fear to do anything or go anywhere.
Usiogope kufanya chochote ama kwenda popote.
Praise the name of the
Jina la Bwana lihimidiwe.
Lord. Or say anything.
Ama kusema chochote. Lo, jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord. That's why we believe every word.
Ndiyo maana tunaamini kila neno,
Every word.
kila neno.
We believe Hank, tote, fetch.
Tunaamini hiki pepa dafuta ni neno tu hufanya.
It's all the word does. Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
For the never-failing presence of Jesus Christ is with you wherever you go.
Kwa maana uwepo unaodumu daima wa Yesu Kristo uko pamoja nawe popote uendako.
Today I say, it is He speaking through His prophet, calling out His bride.
Leo hii nasema ni yeye anayenena kupitia nabii wake akimwita bibi harusi wake atoke.
Have no fear where you go, what you do.
Usiogope unaenda wapi, unafanya nini.
The ever-presence of the Lord Jesus Christ is with you.
Uwepo unaodumu daima wa Yesu Kristo uko pamoja nawe.
You are children of God.
Ninyi ni watoto wa Mungu.
Don't let Satan beat you down.
Usimruhusu shetani akufinyilie chini.
Lord, help us to be more sincere,
Bwana, tusaidie kuwa waaminifu zaidi, tufanane naye zaidi.
to be more like Him. And as we bow our heads, we want to invite and let Him know that we love Him from the depths of our heart.
Na wakati tunapovinamisha vichwa vyetu, tunataka kumwalika na kumjulisha kwamba tunampenda kutoka ndani kabisa ya mioyo yetu.
Help us to get to that place where we need to be, Lord.
Bwana, tusaidie kufika mahali pale tunapohitaji kuwa. Bwana,
We want to be more like you, Lord Jesus.
tunataka kufanana zaidi na wewe Bwana Yesu.
Truly, that's the desire of our heart, Lord.
Kweli hiyo ndiyo haja ya mioyo yetu Bwana.
We want that rapturing of faith.
Tunaitaka hiyo imani ya kunyakuliwa.
We want that spiritual awakening that we need, Lord.
Tunataka huo mwamko wa kiroho tunaohitaji Bwana.
Let us recognize that we are that living Word, that living bride.
Ndiyo tutambue kwamba sisi ndiye lile neno lililo hai, yule bibi harusi aliye hai.
Unworthy as we are, you called us, you chose us, you predestinated.
Tukiwa wasiostahili kama tulivyo, wewe ulituita, ulituchagua, ulituchagua tangu zamani.
You young people that are here today that are going in the camp,
Enyi vijana mliopo hapa leo mnaoenda kwenye kambi, Mungu awape upako wa pekee na awape kile mlichokijia hapa.
may God give you a special anointing. May He give you what you've came here for. May you, the bride of Jesus Christ, is when we pray, and we're praying for this up-and-coming camp and the ones that are coming, is that God will do something supernatural in their lives.
Jalia wewe bibi harusi wa Yesu Kristo, ni kwamba tunapoomba nasi tunaiombea kambi hii inayokuja na itakayofanyika, ni kwamba Mungu atafanya jambo lisilo la kawaida maishani mwao.
In your life.
Maishani mwenu.
And your name will be attached to it throughout eternity.
Na jina lako litaambatanishwa na hilo milele.
We're all part of the bride together.
Sisi sote ni sehemu ya bibi harusi pamoja.
How thankful we have the privilege to be able to do that today, Lord.
Jinsi gani tulivyo na shukurani kuwa na majaliwa ya kuweza kufanya hivyo leo.
How thankful we are for your word.
Bwana, jinsi gani tunavyoshukuru kwa neno lako.
We have many prayer requests that have come in.
Tunayo mahitaji mengi ya maombi ambayo yameletwa. Tunataka kumkumbuka dada yetu Kelly Borders.
We want to remember our sister Kelly Borders. She had an allergic reaction last night.
Alipata mzio jana usiku, nafikiri bado yuko hospitalini, lakini Bwana amemgusa.
She's still in the hospital. But the Lord
Yeye yuko huko pamoja nawe, dada Kelly.
He's there with you, Sister Kelly, if you're listening in.
Kama unasikiliza muda huu hewani, kila moja ya maombi haya yuko hapo.
Each one of these requests, he's there. We want to remember our sister Shannon Bailey,
Tunataka kumkumbuka dada yetu Shannon Bailey, ndugu yetu Charlie Senga amekuwa hospitalini mara kadha.
our brother Charlie Sanger has been in the hospital a couple of times. Please remember our brother Willie Lloyd.
Tafadhalini mkumbuke ndugu yetu Willie Lord.
He found out he had several spots of cancer.
Aligundua kuwa anayo madoa kadhaa wanayoamini kuwa ni kansa.
Nothing will stand in your way.
Hakuna kitakachosimama mbele yako, hata kansa.
Not even. We've seen cancer healed.
Tumeona kansa ikiponywa.
Where's our sister Diana Sutton?
Ndiyo, yuko wapi dada yetu Diana Sutton?
They told her she's going to be dead 4 years ago.
Walimwambia atakufa miaka 4 iliyopita.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
There's many more of you could raise a hand, the same thing that knows God's healed you.
Kuna wengi wenu mngeweza kuinua mkono jambo lile lile unalojua kwamba Mungu amekuponya, alikugusa.
He's touched you. We have a brother from El Salvador, Raymond.
Tunaye ndugu kutoka El Salvador, Raymond.
Can't say his last name, but God knows it.
Siwezi kulitaja jina lake la mwisho, lakini Mungu analijua.
And our brother Mark Eagle Tabernacle in Trinidad.
Na ndugu yetu Mark kutoka Eagle Tabernacle huko Trinidad.
And how about you?
Na wewe je? Wewe uliye na haja.
You that have a need. Lord, let me speak on behalf of this church.
Bwana, hebu nizungumze kwa niaba ya kanisa hili.
Let me speak on behalf of the bride listening in.
Hebu nizungumze kwa niaba ya bibi harusi anayesikiliza hewani.
Lord, look in the depth of our hearts this morning, Lord, and know that we love you, Lord Jesus.
Bwana, angalie ndani ya vilindi vya mioyo yetu asubuhi ya leo Bwana, na ujue ya kwamba tunakupenda Bwana Yesu. Na Bwana, shauku yetu kuu ni kufanana zaidi na wewe Bwana.
And Lord, our greatest desire is to be more like you, Lord. That's truly the desire of our heart.
Hiyo kweli ndiyo haja ya mioyo yetu.
We know that we're a failure, but Lord, you saved us.
Tunajua kwamba sisi ni walioshindwa, lakini Bwana, wewe ulituokoa.
You were the supreme sacrifice that came down and died in our place, Lord.
Wewe ulikuwa dhabihu kuu iliyoshuka na kufa badala yetu Bwana.
You provided a way for us, Lord.
Umetuandalia njia Bwana, nasi tunataka kufanana na wewe zaidi.
And we want to be more like you. Give us rapturing in faith.
Utupe ile imani ya kunyakuliwa tunayohitaji Bwana.
What we have need of, Lord. I don't want another generation to go by.
Sitaki kizazi kingine kipite, nataka iwe katika hiki kizazi changu.
I want it to be in my time. I want it to be today, Lord.
Nataka iwe ni leo Bwana.
Come, Lord Jesus.
Njoo Bwana Yesu.
Lord, grant every request.
Bwana, tupe kila ombi.
And as they have their hands raised, Lord, you know what their need is underneath that hand.
Na wakati wanapoinua mikono yao Bwana, unajua haja yao ni nini chini ya mkono huo.
The Lord, if it's sickness, if it's family, whatever, a promise, whatever it is, let them have faith, more faith today than they ever have.
Bwana, kama ni ugonjwa, kama ni familia, hadi yoyote, lolote lile liwalo, jaliwa wawe na imani, imani zaidi leo kuliko walivyopata kuwa nayo Bwana.
Why cry?
Mbona mnalialia?
Speak.
Nena, ninyi ni wana wa Mungu.
You're children of God. Don't let nothing stand in your way.
Msiruhusu chochote kiwazuie.
Don't think of nothing else.
Msiwazie kitu kingine chochote.
Wipe your mind. Only think about Him.
Futa akili yako, mwazie tu yeye.
Open up our minds, our hearts, our soul.
Fungua akili zetu, mioyo yetu, roho zetu.
Anoint us afresh today with your word, Lord, to reassure us, Lord Jesus, who we are and that we are your bride.
Tutie mafuta upya leo kwa neno lako Bwana, ili utuhakikishie Bwana Yesu sisi ni nani na kwamba sisi ni bibi harusi wako.
Oh, sing unto the Lord a new song.
Mwimbieni Bwana wimbo mpya.
Sing unto the Lord all the earth.
Mwimbieni Bwana nchi yote.
Sing unto the Lord, bless his name.
Tangazeni wokovu wake siku kwa siku.
Show forth his salvation from day to day.
Wahubirini mataifa habari za utukufu wake, na watu wote habari za maajabu yake.
Declare his glory among the heathens, his wonders among all people. For the Lord is great and greatly to be praised.
Kwa kuwa Bwana ni mkuu, mwenye kusifiwa sana, na wa kuhofiwa kuliko miungu yote.
He is the feared above all gods. For all the gods of the nation are idols, but the Lord made the heavens.
Maana miungu yote ya watu si kitu, lakini Bwana ndiye aliyezifanya mbingu.
Honor and majesty are before him.
Heshima na adhama ziko mbele zake, nguvu na furaha zipo mahali pake.
Strength and beauty are in his sanctuary. Give unto the Lord, all ye kindreds of the people.
Mpeni Bwana, enyi jamaa za watu, mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Give unto the Lord glory and strength. Give unto the Lord the glory due unto his name.
Mpeni Bwana utukufu wa jina lake.
Bring an offering and come into his courts.
Leteni sadaka mje mbele zake.
Oh, worship the Lord in the beauty of his holiness.
Mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu.
Fear before him, all ye earth.
Tetemekeni mbele zake nchi yote.
Say among the heathens that the Lord reigneth.
Mbingu na zifurahi, nchi na ishangilie.
The world also shall be established, that it shall not be moved.
Na waseme katika mataifa, Bwana ametamalaki.
He shall judge the people righteously.
Bahari na ivume na vyote vijazavyo, mashamba na yashangilie na vyote vilivyomo.
Let the heavens rejoice, and let the earth be glad. Let the sea roar in the fullness thereof.
Ndipo miji yote na mwituni iimbe kwa furaha.
Let the fields be joyful, and that is therein.
Kwa maana yote yanakuja, kwani anakuja kuihukumu dunia.
Then shall all the trees of the woods rejoice before the Lord. For he cometh to judge the earth.
He shall judge the world with righteousness and the people with his truth.
Atauhukumu ulimwengu kwa haki na watu kwa kweli yake. Wakati Roho wa Bwana ajapo moyoni mwangu, nitaomba kama Daudi alivyoomba. Wakati Roho wa Bwana ajapo moyoni mwangu, nitaomba kama Daudi alivyoomba. Haleluya. Nitaomba, nitaomba, nitaomba kama Daudi alivyoomba. Haleluya. Nitaomba, nitaomba, nitaomba kama Daudi alivyoomba. Wakati Roho wa Bwana ajapo moyoni mwangu, nitaomba kama Daudi alivyoomba. Wakati Roho wa Bwana ajapo moyoni mwangu, nitaomba kama Daudi alivyoomba. Ndiyo Bwana, naam, nitaomba, nitaomba, nitaomba kama Daudi alivyoomba. Vema, nitaomba, nitaomba, nitaomba kama Daudi alivyoomba.
Our precious
Baba yetu wa thamani wa mbinguni, kweli tunaweza kusema kutoka mioyoni mwetu kuna waka ndani yetu Bwana.
Truly
Lo, kuiwazia neema yako ya ajabu Bwana. Ingawa hatustahili, ingawa tunashindwa, ingawa wengine ulimwenguni na pande zote wanaweza kuyaona makosa yetu, wewe huyaoni hata moja ya hayo. Lo, tunashukuru sana kwa ajili ya damu hiyo Bwana. Asante kwa upendo wako, rehema zako, neema yako, e Mungu. Asante kwa hiyo nguzo ya moto iliyopapa hapa Bwana. Asante kwa uwepo wako, e Mungu. Hakika mioyo yetu imerekebishwa Bwana, shida zetu zimetoweka Bwana, kila kitu tunachohitaji kimekwisha Bwana. Jinsi gani tunavyokupenda wewe Bwana, jinsi gani mioyo yetu inavyotaka tu kukulilia wewe na kusema asante Bwana. Lo, jinsi tunavyokupenda kutoka ndani ya mioyo yetu Bwana. Lo, jinsi gani wewe ulivyo hodari Bwana. Asante kwa neno lako Bwana katika siku hii. Asante kwa kuyaruhusu masikio yetu kuelekezwa kwenye hilo Bwana. Asante kwa kuuvutia usikivu wetu Bwana kwa neno hili na sauti hiyo Bwana, sauti yako kwetu, kila neno lake ni Bwana asema hivi kwetu. Tunatulia kwenye hilo, tunaendesha juu yake Bwana, nasi tunakungoja kwa hamu Bwana kuja kwako upesi Bwana. Baba, ni ujumbe ulioje tutakaousikia Bwana. Kuna nukuu mle ndani Bwana ambayo inawaka tu moyoni mwangu, jinsi anavyozungumza Bwana kwamba mtu anaweza kuishi karibu nawe sana hivi kwamba hata shetani asijue la kufanya naye Bwana. Hayo ndiyo maombi yangu usiku wa leo Bwana. Bwana, nataka kuishi karibu nawe Baba, hata shetani hawezi kufanya lolote nami Bwana. Baba, nisamehe pale nilipokukosea Bwana, lakini Bwana ninakupenda kwa moyo wangu wote Bwana, na jinsi gani wewe ulivyo mkuu Baba. Kila ombi Bwana liko madhabahuni hapa Baba, kila mkono ulioinuliwa Bwana, wale wote wanaosikiliza kwa simu kote nchini na sehemu mbalimbali Bwana, tunajua ya kwamba sote tumeungana chini ya neno hilo. Tunajua Bwana ya kwamba sote tumeungana, sisi ni sehemu ya mwili wako nasi ni sehemu ya bibi harusi wako. Baba, nenda katika kila nyumba, kila hospitali, kila gari, kila kanisa Bwana. Jalia umguse tu kila mmoja Baba, na uwape haja za mioyo yao Bwana. Na kwa kweli zaidi ya yote tunataka kufanana zaidi na wewe Baba. Bwana, tunakushukuru tu kwa kutupa nafasi hii Mara nyingine tena ya kuja hapa na kushiriki katika neno lako ili imani yetu inuliwe na kujengwa Bwana. Na Baba, ninataka kukushukuru kwa ajili ya ndugu yetu Joseph. Bwana, yeye ni baraka sana kwetu Bwana. Baba, ameutia moyo moyo wangu sana asubuhi ya leo Bwana. Kweli unamtumia yeye kwa njia kuu, na unamkusanya bibi harusi wako pamoja Bwana. Nasi tunajitambua sisi ni nani, tunatambua kuwa sisi ni wakamilifu, tunatambua ya kwamba tuko ndani yako Bwana, na ya kwamba Bwana inatupasa tu kulinena kwa sababu ni neno lako, kwa sababu wewe uko ndani yetu Bwana. Jinsi gani tunavyo kushukuru Bwana. Baba, itawale ibada hii iliyosalia Bwana, tunayakabidhi kwako Baba na yote tuliyo sisi, katika jina la Yesu tunaomba, amina. Wakati Roho wa Bwana ajapo moyoni mwangu, nitaomba kama Daudi alivyoomba. Wakati Roho wa Bwana ajapo moyoni mwangu, nitaomba kama Daudi alivyoomba. Nitaomba, nitaomba, nitaomba kama Daudi alivyoomba. Nitaomba, nitaomba, nitaomba kama Daudi alivyoomba.
Praise the name.
Jina la Bwana lihimidiwe. Mwaweza kuketi.
And at this time we have a
Kwa wakati huu tuna kuwekwa wakfu kwa watoto, kwa hivyo tungeimba wimbo wetu wa kuweka wakfu watoto. Waleteni,
Them in,
waleteni, waleteni kutoka katika mashamba ya dhambi. Waleteni, waleteni, waleteni watoto wadogo kwa Yesu.
Heidi Eileen Peister.
Ellen Peister.
Whoa.
Lo, mwanamke huyo akaenda.
And they did a lady went.
Heidi Ellen Peister.
Eileen Peister.
Eileen Peister.
A jewel.
Johari.
Truly, as we always say,
Kwa kweli kama tunavyosema siku zote, Mungu anajua jinsi ya kutoa zawadi njema, sivyo? Jina la Bwana lihimidiwe. Hebu sote tuvinamishe vichwa vyetu.
Lord Jesus, what a privilege.
Bwana Yesu, ni majaliwa jinsi gani kuja mbele ya kiti chako cha enzi asubuhi ya leo Bwana.
And Father,
Na Baba, kama wanandoa hawa wamekuja kuileta ishara hii ndogo ya upendo ambayo umeiweka nyumbani mwao Bwana, kwamba Baba ulijua ya kwamba huyu angekuwa hapa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu Bwana. Na Baba, wanamtakia yaliyo mema tu Bwana. Na Baba, lililo bora kwake ni kumchukua na kumweka mikononi mwako Bwana, kwamba Baba utakuwa pamoja naye katika safari yote ya maisha Bwana, kwamba utamwongoza, utamsimamia, kwamba utamwelekeza Bwana. Jalia Bwana akukubali Bwana kama mwokozi wake binafsi Bwana Yesu. Mpaka wakati huo ufikapo, nabii wako alituambia tuwalete ndani Bwana na kuwaweka wakfu kwako katika maisha ya utumishi. Na Baba, tunamchukua Heidi mdogo Bwana, nasi tunamweka mikononi mwako, kwa kuwa Baba tunajua kwamba sisi hatuwezi kuwa mahali alipo kila wakati, lakini Bwana, huyo Roho Mtakatifu mkuu anaweza kuwa pamoja naye Bwana. Piga kambi kumzunguka siku zote Bwana Yesu, mlinde na umkinge. Ibariki nyumba hii Bwana, na uwe daima mgeni mwaliko nyumbani humo daima Bwana Yesu. Daima waliweke neno hilo mbele ya mtoto huyu Bwana na familia yao Bwana. Wabariki na uwe pamoja nao Bwana. Na Baba, sasa tunamchukua Heidi mdogo nasi tunamweka mikononi mwako Bwana Yesu katika maisha ya kuwekwa wakfu kwako. Mbariki na uwe pamoja naye Bwana, mtie nguvu, mtie moyo na umlinde. Tunaomba yote katika jina hilo, jina lisilo na kifani, katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, amina. Waleteni, waleteni, waleteni Toka katika mashamba ya dhambi. Waleteni, waleteni, waleteni watoto wadogo kwa Yesu.
Amen. Jade.
Jade.
Jade Ilonga.
Jade Ilongo.
I won't try to pronounce
Sitajaribu kutamka hivyo. Ujambo? Je, ninaweza kukushika kwa dakika moja? Lo, mwangalieni. Unayo macho fulani makubwa hapo. Ndiyo, una macho makubwa. Ni zawadi ndogo liloji, zawadi ndogo iliyoje ya thamani ya upendo. Jina la Bwana lihimidiwe. Hebu tuvinamishe vichwa vyetu tena. Bwana wa thamani, kwa mara nyingine tena tunapokuja mbele ya kiti chako cha enzi, familia hii ikija na kuleta zawadi hii ndogo ya upendo ambayo umeiweka nyumbani mwao, ambayo Baba wanataka kumchukua na kumweka mikononi mwako. Na Baba, sisi ni watumishi wasiostahili kama tunavyosimama hapa Bwana, kwamba tustahili kukuwakilisha wewe, lakini Bwana tunataka kumchukua na kumweka mikononi mwako ili umwangalie, umlinde na umkinge Bwana Yesu. Baba, malaika wako wapige kambi kumzunguka na kumuhifadhi katika maisha yake Bwana Yesu. Baba, uwe pamoja naye popote aendapo, lolote afanyalo Bwana, na maisha yake na yawe kielelezo kwa wengine, kwamba wanaweza kumwona Yesu Kristo akiishi maishani mwake. Ibariki na uwe pamoja na familia hii Bwana Yesu, wanapomlea mtoto katika maonyo ya kukupenda na kukutumikia wewe Bwana. Uwe mgeni mwaliko nyumbani mwao daima, nao waweke neno hilo la kwanza nyumbani mwao Bwana Yesu. Wabariki na uwe pamoja nao sasa. Na Bwana, tunachukua ishara hii ndogo ya upendo nasi tunaiweka mkononi mwako Baba. Bwana, kwa maisha ya utumishi kwako tujalie Bwana Yesu, tunaomba katika hilo jina la thamani na zuri la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, amina. Mungu akawabariki.
Little ones to
Yesu.
Praise the name.
Jina la Bwana lihimidiwe.
I'm so happy.
Ninayo furaha sana kuwa hapa asubuhi ya leo.
Amen.
Amina.
How many
Ni wangapi wanaoishi kwa imani?
Amen.
Amina. Sijali leo kesho itakuwaje. Amina.
Amen. Well,
Vema, sijali leo kile kinachoweza kutokea kesho, ikiwa ni kivuli au jua au mvua. Bwana anajua na anatawala kwa kila kitu, na wasiwasi wangu wote ni bure. Lo, ninaishi kwa imani katika Yesu aliye juu, kuamini, kutumaini katika upendo wake mkuu, huru na madhara yote katika mikono yake ya ulinzi. Ninaishi kwa imani, nami sisi hatari yoyote. Ingawa tufani zinaweza kuvuma na mawingu ya dhoruba kuinuka yakificha mwanga wa maisha, sijatupwa kando kamwe. Bwana anautazama ule ugomvi. Lo, ninaishi kwa imani katika Yesu aliye juu, kuamini, kutumaini katika upendo wake mkuu, huru na madhara yote katika mikono yake ya ulinzi. Ninaishi kwa imani, nami sihisi hatari yoyote. Ninajua yeye atanivusha salama, haijalishi ni maovu mangapi. Nijali nini basi, ingawa tufani inaweza kuvuma, ikiwa Yesu anatembea kando yangu. Lo, ninaishi kwa imani Katika Yesu aliye juu, kuamini, kutumaini katika upendo wake mkuu, huru na madhara yote, katika mikono yake ya ulinzi. Ninaishi kwa imani nami sihisi hatari yoyote. Bwana wetu atarudi hapa duniani siku moja tamu, shida zetu zote zitakwisha wakati huo. Bwana atatuongoza kwa upole ng'ambo ya ule ufuo uliobarikiwa wa mbinguni. Ninaishi kwa imani katika Yesu aliye juu, kuamini, kutumaini katika upendo wake mkuu, huru na madhara yote, katika mikono yake ya ulinzi. Ninaishi kwa imani nami sihisi hatari yoyote. Ubeti wa mwisho kwa mara nyingine. Bwana wetu atarudi hapa duniani siku moja tamu, shida zetu zote zitakwisha wakati huo. Bwana atatuongoza kwa upole ng'ambo ya ule ufuo uliobarikiwa wa mbinguni. Naishi kwa imani katika Yesu aliye juu, kuamini, kutumaini katika upendo wake mkuu, huru na madhara yote, katika mikono yake ya ulinzi. Ninaishi kwa imani nami sihisi hatari yoyote. Makao yangu ya mbinguni ni mangavu na yaki, najisikia kusafiri. Hakuna maumivu wala deni wezayo kuingia kule, najisikia kusafiri. Naam, najisikia kusafiri, najisikia kusafiri. Makao yangu ya mbinguni ni mangavu na ya haki, najisikia kusafiri. Minara yake inayometa jua wangaza kuliko, najisikia kusafiri. Jumba hilo la mbinguni litakuwa langu, najisikia kusafiri. Ndiyo, najisikia kusafiri, ndiyo, najisikia kusafiri. Makao yangu ya mbinguni ni mangavu na ya haki, najisikia kusafiri. Lo, kuwafanya wengine wayaone makao yaliyo hapa chini, mimi najisikia kusafiri, ambayo miali ya moto huiteketeza au mawimbi huyasukuma, najisikia kusafiri. Ndiyo, najisikia kusafiri kwenda na safari, jisikia kusafiri. Makao yangu ya mbinguni ni mangavu na yaki, najisikia kusafiri. Lo, Bwana amekuwa mwema sana kwangu, najisikia kusafiri mpaka niyaone makao hayo yaliyobarikiwa, najisikia kusafiri. Najisikia kusafiri kuendelea mbele, najisikia kusafiri. Makao yangu ya mbinguni ni mangavu na yake, najisikia kusafiri. Bwana amekuwa mwema kwangu. Lo, Bwana amekuwa mwema sana kwangu, najisikia kusafiri.
Mpaka niyaone makao hayo yaliyobarikiwa, najisikia kusafiri, ndiyo najisikia kusafiri, unajisikia kusafiri. Makao yangu ya mbinguni ni mangavu na yake, najisikia kusafiri. Moyo wangu ulihuzunishwa chini ya uso wa Yehova, na chini katika dhambi ambako dhambi zangu ziliniburuta. Nilimlilia Bwana kutoka katika matope ya kina kirefu, akanileta kwa upole hata kwenye siku ya dhahabu. Alinitoa matopeni, kanisimamisha mwambani, nafsini mwangu ameweka wimbo leo, wimbo wa sifa, haleluya. Alinitoa matopeni, kanisimamisha mwambani, nafsini mwangu ameweka wimbo leo, wimbo wa sifa, haleluya. Aliniweka kwenye mwamba imara, kando yake hatua zangu zilithibitika, nami nitadumu hapa. Hakuna hatari ya kuanguka nikiwa hapa, bali nimesimama kwa neema yake hata nipate taji. O, alinitoa matopeni, ukanisimamisha mwambani, nafsini mwangu ameweka wimbo leo, wimbo wa sifa, haleluya. Alinipa wimbo ulio wimbo mpya wa sifa, usiku na mchana nota zake tamu nitaziimba. Moyo wangu umefurika, nina furaha na huru kumsifu mkombozi wangu aliyeniokoa. O, alinitoa matopeni, kanisimamisha mwambani, nafsini mwangu ameweka wimbo leo, wimbo wa sifa, haleluya. Nitaimba rehema zake za ajabu kwangu, nitamsifu mpaka watu wote wauone wema wake. Nitauimba wokovu wa nyumbani na ng'ambo, hata wengi watakapoisikia kweli na kumtumaini Mungu. No, alinitoa matopeni, kanisimamisha mwambani, nafsini mwangu ameweka wimbo leo, wimbo wa sifa, haleluya. Hebu tumpigie makofi. Amina. Ubeti wa tatu. Alinipa wimbo ulio wimbo mpya wa sifa, usiku na mchana nota zake tamu nitaziimba. Moyo wangu umefurika, nina furaha na huru kumsifu mkombozi wangu aliyeniokoa. Lo, alinitoa matopeni, kanisimamisha mwambani, nafsini mwangu ameweka wimbo leo, wimbo wa sifa, haleluya. Ndio alinitoa matopeni, kanisimamisha mwambani, nafsini mwangu ameweka wimbo leo, wimbo wa sifa, haleluya. Amina.
Praise the Lord. Amen. Thank you, Lord.
Lo, ninashukuru sana kwa hilo. Lo, alinitoa matopeni, kanisimamisha mwambani, nafsini mwangu ameweka wimbo leo, wimbo wa sifa, haleluya. Mara moja zaidi, alinitoa matopeni, kanisimamisha mwambani, ninayo furaha mwangu ameweka wimbo leo, wimbo wa sifa, haleluya. Amina. Amina. Lo, asante Bwana. Amina. Lo, Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Lo, ninashukuru sana kwa hilo. Kweli kuna kitikio kidogo ambacho kina maana sana kwangu. Sio siri yale Mungu anayoweza kutenda, alichowatendea wengine atakutendea na wewe. Na kuna mstari mdogo ambao ninaupenda. Sio siri ninaliamini neno. Aliyafungua macho yangu, moyo wangu ulizubaa, nikamtambua yeye. Ninashukuru sana. Mara ya kwanza nilipomsikia nabii akituletea neno lililonenwa. Amina. Sio siri, sio siri yale Mungu anayeweza kutenda, alichowatendea wengine atakutendea na wewe, huku mikono yake ikiwa wazi, atakusamehe. Siyo siri yale Mungu awezayo kutenda. Mara moja tu zaidi. Siyo siri yale Mungu anayoweza kutenda, aliyowatendea wengine atakutendea na wewe, huku mikono yake ikiwa wazi, atakusamehe. Siyo siri yale Mungu awezayo kutenda. Kwenye ubeti, siyo siri, ninaliamini neno, macho yangu yalifunguliwa na moyo wangu ukazuba. Nilimtambua yeye mara ya kwanza nilipomsikia nabii akituletea neno lililonenwa. Mara moja zaidi. Siyo siri, ninaliamini neno, macho yangu yalifunguliwa na moyo wangu ukazuba. Nilimtambua yeye mara ya kwanza nilipomsikia nabii akituletea neno lililonenwa. Lo, huwezi kuona kwa nini ninayo furaha. Lo, nimelikubali neno la Bwana. Lo, lile neno lilofunuliwa lililonenwa na nabii wa Malaki 4. Lo, huwezi kuona kwa nini ninayo furaha. Lo, nimelikubali neno
Sing it to him one more time.
Malaki 4. Hebu tumwimbie kwa mara nyingine tena.
Oh,
Lo, huwezi kuona kwa nini ninayo furaha.
I'm happy. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe. Lo, nimelikubali neno la Bwana. Ni kitu gani?
What is it? It's
Ni lile neno lililofunuliwa, lililonenwa na nabii wa Malaki 4.
that Let us bow our heads.
Hebu tuvinamishe vichwa vyetu.
Let us sing.
Hebu tumwimbie. Amini tu, amini tu, mambo yote yanawezekana. Amini tu, amini tu, amini tu, na mambo yote yanawezekana. Amini tu.
Praise your name.
Jina lako Bwana Yesu lihimidiwe.
Let us remain standing as we invite God's prophet and messenger to bring us the message today.
Na tubaki tukiwa tumesimama tunapomwalika nabii mjumbe wa Mungu atuletee ujumbe leo hii.
Why cry?
Mbona unalialia?
Speak.
Nena.
May He open up our spiritual mind and our spiritual hearts and to recognize that we're in the presence of the pillar of fire speaking to us today.
Jalia ayafungue mawazo yetu ya kiroho na mioyo yetu ya kiroho, na tutambue kwamba tuko katika uwepo wa ile nguzo ya moto akizungumza nasi leo.
Increase our faith, Lord.
Atuongezee imani yetu Bwana.
Let this word go deep in our heart like it's never went in our heart before.
Jalia neno hili liingie ndani kabisa ya mioyo yetu zaidi ya lilivyowahi kuingia mioyoni mwetu hapo awali.
Let us more recognize, Lord, as you speak to us through your prophet, that this word belongs to us, your bride.
Hebu na tutambue zaidi Bwana, wakati unapozungumza nasi kupitia nabii wako, kwamba neno hili ni la kwetu sisi, bibi harusi wako.
God bless you.
Mungu akubariki.
Brother Branham.
Karibu ndugu Branham.